Sawa wasee, leo niko na Khassim na leo tunataka kuongelea mara yetu ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje?
Mm.
Mtu kama mimi niliteseka sana mara yangu ya kwanza kupanda ndege juu ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege na niko peke yangu na sina simu, unaelewa? Na naenda kwenye naenda na naenda mbali, unaelewa?
Mm. Mm.
So niliteseka sana mimi, nilikuwa na changamoto mob sana. Unaelewa?
Mm.
So we nataka useme yako ilikuwa aje na mi niseme yangu ilikuwa aje, si ndio?
Mm.
Aya, sasa we tuambie mara yako ya kwanza kupanda ndege ilikuwa aje?
Ah, niliteseka sana kwa sababu ndo mara ya kwanza, na kitu chochote ambacho kinachokuwa mara ya kwanza kukifanya lazima hata moyo wenyewe kwanza unaogopa, umeelewa?
Uliteseka? Mm, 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 mm,
Kwa hiyo cha kwanza ile kwamba unafika reporting time airport, umeona bwana, unapita kwenye zile nanili immigration kukaguliwa mizigo, umeona, mpaka unapofika pale kwenye board pass, umeona, unapofika pale unaandikiwa labda kwamba bwana, tiketi yako hii hapa na utapanda ndege yako aina fulani, umeona bwana.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo moja kwa moja pale unatoka na kwenda ujijui kwamba unaenda sehemu gani na unakaa sehemu gani na unapita sehemu gani.
mm.
Umeona?
Kasi mimi kwanza, mimi siku yangu ya kwanza kupanda ndege, nilikuwa na tension sana, unaelewa?
Ah,
Nilikuwa nafikiria pengine hao watu naweza enda wapate pengine visa yangu haiko sawa, unaelewa?
mm,
Nilikuwa nafikiria ama waende wapate passport yangu iko na shida, unaelewa?
mm,
Yaani niende tu pale nipatikane niko na shida tu fulani, unaelewa?
mm,
Hiyo kitu ilikuwa inaniogopesha sana, unaelewa?
mm.
Alafu plus ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege, so nilikuwa nashangaa. Unaelewa? Nashangaa aki leo naenda kupanda ndege, unaelewa? Plus niko na mauoga mob, plus sina hata simu.
Eh, mm.
Niko tu hivyo.
Du.
Niko kwenye naenda, ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege, nafanya check-in, niko na vitu mingi kwenye akili yangu, unaelewa? Nafikiria vitu mob sana.
Mm. Ah,
Nimetoka Kenya, naacha Kenya, naacha vitu zangu, unaelewa?
mm.
Naachana na watu wangu, naenda kwenye naenda hata sijui mtu huko. Maana nilikuwa na tension sana, niliteseka, si haikuwa rahisi.
Mimi nilikuwa na tension pale, najiuliza kule napoenda labda nafikia wapi au napitia sehemu gani, au je, nikishafika labda sehemu ya kubadilisha ndege pale utafikia sehemu gani?
Mm? Mm, mm.
Lakini nilikuwa nafurahi kwamba kubadilisha nchi na kupanda ndege kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza. Umeona bwana,
Ulikuwa na furaha kupanda ndege kama mimi.
ila kitu nilichokuwa nahofia, je, huko sehemu napofika nitafika salama na nitafika sehemu ile ile ambayo mimi niliyowekewa ya kufika au nitaachwa sehemu?
Mm. Waki ndio hivyo, ndio hivyo sasa, ndio hivyo.
Maana wanakwambia kama unasafiri unaenda Europe afu unapanda ndege, sio eh?
Mm? Mm? Mm. Mm.
Unaweza labda kama unapitia Dubai ukashangaa terminal ya Dubai ni kubwa sana ile terminal.
Mm.
Umeona bwana, kuna A, kuna C, sijui kuna B.
Yeah. Kuna terminal 1, kuna terminal 2, terminal 3,
Umeona bwana? Eh. Kwa hiyo zile sasa ndio zilikuwa zinanichanganya mimi.
Mm.
Naweza kwa labda ukaambiwa ndege yako unaenda terminal C afu umefika kwenye terminal labda A, alafu hujui C iko wapi.
Terminal A. Pengine umesimama hapo terminal A na mtu ako terminal C anakungoja huko.
Mm. Ehe. Kama mimi ndo nilikuwa Kiingereza kilikuwa shida kabisa.
Ama uli
Umeona? Kwa hiyo nashindwa kumuuliza labda kumuuliza najifikiria kichwani mwangu nimuulizaje huyu mtu labda anielekeze hii na nili ndege. Ila ndo hivyo nilikuwa natumia tu ubishi. Umeona bwana?
Mm, mm,
Na kwa sababu nilikuwa nimeandikiwa kwenye karatasi ukishafika sehemu fulani na nili hivi basi ndo hivyo nilikuwa nafuata mtu namuonesha bwana nataka hii terminal.
mm, mm, mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo mtu kwenye simu yani namuonesha hivi bwana, hii terminal ndo naitaka.
Unamwonyesha sasa kwenye simu.
Kwa hiyo mtu moja kwa moja anaelekeza hapa. Panda hivi, go straight ni hivi na hivi.
Hata mi nilikuwa nafanya hivyo, lakini bado nikifika kwa hiyo terminal bado tu niko na uoga, niko na tension, na feel si terminal, na feel kuna pengine kuna venye nakosea, ndege itaniacha, vitu kama hizo, unaelewa?
Mm, hiyo ni lazima.
Eh.
Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na uoga sana. Yaani unauliza hivi kama nimefika Mumbai.
Mm,
Umeona bwana, Mumbai ni mambo ya reporting time, ndege nipande saa 9.
mm.
Umeona bwana, alafu ile saa 9 imefika, mimi nimefika sehemu kumbe nimesinzia mpaka saa 9 ikapita ile. Umeona bwana, nakuja kushtuka hivi bwana, bwana sasa hivi saa
Siwezi lala kwa ndege venye ulilala hivyo, watu ulisinzia.
mimi nilichoka.
Nilichoka sana, yani nilichoka, ilifika kipindi yani nilichoka kwa sababu sikula kwenye ndege, walikuwa wanagawa chakula, lakini mimi nilikuwa naona hiki chakula kinaweza kikaniharibia kabisa.
Aya.
Umeelewa? Kwa sababu unavyoona vitu vigeni, unaletewa vitu vigeni vya kizungu, hapo unajua kabisa umetoka hapo.
Mi nilikuwa naletewa vyakula, naona tu bora nisikule, afadhali nikae tu hivyo mpaka nifike kwenye naenda, unaelewa?
Mm.
Naletewa mpaka wine, naulizwa unataka kunywa wine, nasema tu no, sababu na feel yani siko sawa, niko in tension, nafikiria vitu mingi, alafu saa hizo sina hata simu kwenye naenda, mwenye anafaa kunichukua airport, nafaa nifike huko ndio nitafute simu, nitafutane na yeye, unaelewa?
Mm. Mm.
So vitu kama hizo huwezi kuwa na amani kwa nini, kwa ndege huwezi kuwa na amani, unaelewa?
Mm. For sure. Mm. Safari ya kwanza, unapopata safari ya kwanza hata tu ukiwa Tanzania, labda unatoka Tanzania unaenda Mwanza, alafu ndio ikiwa mara yako ya kwanza kusafiri, yaani lazima utakuwa na ile hofu fulani, lazima utakuwa nayo.
Mm, mm.
Umeona?
Utakuwa na hiyo uoga, lazima ukuwe na uoga.
Alafu
Alafu pia ukiingia ndani ya ndege, mtu anashtuka sana kama ni mara yake ya kwanza.
mm,
Kama mi nilikuwa nashtuka, nasema wa hivi, kumbe hivi ndo venye ndege inakuanga. Unaelewa? Nimekaa hapo naona niko kwa sasa uoga, lazima kila mtu awe muoga kama ni mara yake ya kwanza ndani ya ndege, unaelewa?
mm, for sure.
Sababu ndege pia, I think ndege inakuanga na nini? Na kabumps. Unajua bumps?
Mm, mhm.
Bumps ni ile kama vile mkiwa kwa gari alafu gari inafika kwenye bumps mnatingika hivi.
Eh,
Unaelewa? I think ndege pia iko na bumps ama?
ndege ipo na bumps tena sana sana pale kipindi inaporuka pale. Unajua ndege unapopanda ndege pale inaporuka, ushawahi kusukumwa kwenye bembea yani hivi, unasukumwa hivi unasukumwa.
Eh, eh, eh.
Ile mara ya kwanza kabisa umekaa kwenye bembea hivi mtu anakusukuma hivi.
Au
Umeona unasikia? Yaani unasikia kama ndio hicho
si tunakita Kilimanyege hapo kwenye kushuka Kilimanyege.
yani Watanzania tunaita kilimanyege. Yaani ile unapata kitu kimoja ambacho chenye
Mm.
Yaani ukipita hiyo sehemu lazima
msisimko kabisa. Yaani ujisikie.
Ndege iko na bumps. I think inakuanga ni mawingu.
Mhm. Eh.
Ikifika kwenye mawingu inakuwa ni kama iko na bumps.
Mm.
Alafu kuna vile pia inapiga kona.
Alafu
Ndege inapiga kona ama
mhm. Alafu nilijua ndege lazima ipige kona. Alafu mimi nilijua ukipanda ndege, umeona ikishafika juu hivi inakuwa inaenda tu hivi smooth, lakini unashangaa ndege inaenda kama inashuka, inaenda kama ina, yaani utafikiri gari upande upande hivi
mm? Inaenda kama inashuka alafu inaenda hivi viupande upande hivi, ni kama mnaenda hivi, ni kama mnaenda hivi. Hiyo kitu ilikuwa inanisinya, alafu niko kwenye dirisha, unaelewa?
Mhm. Mm. Eh.
Niko dirishani alafu ndege inaenda hivi, inaenda hivi.
Alafu masikio yanafanyaje? Yanakuwa zima, maana tunapewa earphone
Eh. Eh.
Alafu nimekaa na Mchinese, sikia, ni
ndege.
Mm.
mara yangu ya kwanza na nimekaa dirishani, unaelewa?
Eh.
Na kando yangu ni Mchinese. Mchinese hata niongeleshi, unaelewa?
Mm.
So mimi shida yote napitia inabidi nakaushia.
Eh.
Unaelewa? Niko tu hivi, kazi yangu ni kuomba. Ah, hiyo siku nilitaja Yesu kuanzia Kenya Airport mpaka ile time nilifika Abu Dhabi, sababu mimi nilitoka from Kenya nikafika Abu Dhabi, nikalala Abu Dhabi, nikatoka kesho yake Abu Dhabi to Delhi, unaelewa?
Mm. Mm. Mhm.
So mi nilikuwa naomba kutoka Kenya mpaka Abu Dhabi, nilikuwa tu naomba Yesu, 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 Yesu.
Mm.
Mi nilikuwa nakufa, hiyo siku nilikuwa nikifa niende tu mbinguni direct, sababu niliomba sana, unaelewa? Hiyo siku niliomba sana, hiyo siku nilikuwa niende mbinguni ningekufa.
Hiyo hapo ndo mnajifunza inayokuja hiyo mnakuwa mko serious.
Eh. Eh.
Niliomba nikafika Abu Dhabi. Abu Dhabi nimefika, sina manguo, manguo zangu zilishaenda na nini,
Mm.
Ndege nyingine
luggage, ndege nyingine, unaelewa?
Mm. Mm.
Niko hivyo, sina brush, naona watu wana brush, watu wanabadilisha manguo, mi niko tu hivyo hadi siwezi oga, siwezi fanya anything.
Mm. Sasa sasa hapo hapo ambapo pa kuchange hapo unabadilisha ndege, unapanda ndege nyingine.
Mm? Mm, mm, mm.
Wewe unasema sio uoni nguo. Mimi nilianza kuzitafuta yani nguo zile. Nguo zangu ziko wapi? Kwanza yani mpaka nilikuwa naenda zile,
Wewe ulitoka Kenya mpaka wapi?
yani nilitoka Kenya mpaka
Mm?
Dubai.
Dubai.
Wewe pia ulienda Abu Dhabi?
Dubai, Mumbai.
Abu Dhabi. Na
Abu Dhabi.
Ulishukia Delhi?
nilishukia Mumbai.
Mumbai.
Ndege yako kwanza ilisimama wapi?
Dubai, Dubai, Mumbai.
Mm.
Dubai.
Yes, Dubai, Mumbai.
Ndege ya kwanza ilisimama Dubai, Dubai.
Dubai ama Mumbai? Dubai kama mimi, Abu Dhabi.
Mm. Mm.
Okay, sote tulishukia Abu Dhabi.
Ehe, ilipo mhm. Sasa nikawa najua pale direct tu ukishuka unashuka na mzigo wako, labda unapanda ile ndege nyingine.
Mtapewa mizigo yenyewe.
Kumbe utapewa mizigo yenu.
Kumbe unaikuta mpaka ufike.
Kumbe mzigo nashangaa imekuta ifike. Sasa natafuta mzigo wangu uko wapi, umeona? Nakuja kuwauliza Wale ambao wenye ile kampuni ya ndege ile, bwana, nimepoteza mzigo kuna ile, akaniambia kwani safari yako end point ni wapi?
Mm. Mm.
Umeona, nikamwambia Delhi.
Mm.
Umeelewa? Akaniambia basi usiwe na shida, ukienda Delhi utaikuta mizigo yako. Basi hapo ndo nilikuwa nachanganyikiwa yani mpaka nilikuwa naona
Mi mbona sikufikiria story ya luggage?
Sasa mbona hajakuelekeza?
Mi sikufikiria luggage yangu.
Na luggage yako inaandikwa kabisa kwenye tiketi Mumbai na nini Delhi.
nilifikiri
Mi sikufikiria story ya luggage venye nilifika Abu Dhabi.
eh,
Nilifika tu nikaanza kujifikiria sasa nitakaa hapa mpaka kesho. Nikakaa hiyo siku, nimekaa usiku yote nazunguka zunguka na spray marashi pale.
eh,
Unajifanya fanya unafanya window shopping.
mm,
Kumbe unajispray spray, unatafuta unapatana na wazungu nini nini wa Chinese, unaelewa?
mm, mm, mm,
So sikufikiria story ya luggage tena. Nikakaa hiyo siku mpaka kesho yake. Kesho yake nikapanda ndege sasa ya kunipeleka wapi? Ya kunipeleka sasa Delhi.
Delhi.
Unaelewa?
Mm,
Na hapo bado niko na tension.
mm.
Bado nafikiria ama nikifika Delhi watanirudisha. Watanidiport.
Sasa kuna nanilii hapo yani, sasa hapo tushapita pote Dubai wapi, tunafika sasa India, kwa sababu mimi nilifikia Mumbai.
Ah. Mm.
Umeona?
Mm.
Nafikia Mumbai pale naambiwa sijui nitoe kile cheti ambacho sijui cha wanaita yellow card.
Mm.
Umeona bwana, yellow fever.
Yellow fever.
Sasa wanauliza yellow fever ya India.
Eh.
Umeona bwana, lakini mimi nikatoa ya Tanzania kwamba ni yellow fever, na akaniambia hapana.
Sasa mbona anakuuliza yellow fever ya India? Kwani we ni Mwindi?
Ah, sio ni mwindi ila pale pale lazima wakupe ya kwao.
Si kitabu kimoja kile.
Umeona? Yaani ukishakuja kuwa na ya kwako lazima wakupe na ya kwao, unaijaza.
Ah? Ah. Ah.
Umeona, ukishaijaza unaingia unatoka.
Hiyo sio yellow. Kile ni kipepa, kile lazima ujaze unaposhukia na
Mm.
Basi hiyo sio yellow fever.
unapokwenda, ndio hiyo, sio yellow fever.
Na address.
Na address. Hii ndio sasa kuna watu wengi wasikuelekeza wanakwama hapo.
Ehe.
Uandike address hadi mtaa,
Asa mimi
Ah.
hadi nyumba.
ile nilikuwa sijaelekezwa kabisa. Mimi nilikuwa sijaelekezwa kabisa na nilipata shida
Watu wanakwama sana.
Mi nilielekezwa, mi
sana. Yaani nilitafuta.
Hiyo lazima uambie pale unigie kile ulichojaza.
nilielekezwa.
Ah, I see.
Sasa ukienda katika mfano kutoka hapa Malaysia unaenda kuongea, unaenda kuchukua visa pale airport.
Yeah.
Sasa ukienda sasa ukishachukua ile international airport yao ndio kwenda ukachukua visa ndugu yangu, inatakiwa kumbe una passport size, picha.
Mhm. Mm.
Ndugu hapo ndo huna. Kuna maboksi yako ni mashine yao. Unaenda mwenyewe una Google, unaandika email yako, unapiga picha mwenyewe pale na kupiga mama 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 Kasimu. Yeah.
Useme ukiwa ndo mara ya kwanza unapanda ndege, kuna vitu vingi sana lazima yani unakuwa unavimisi na kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa
Ukiwa international sio mengi.
Mimi kwanza nikiwa ndani ya ndege nilisikia sana mkojo, lakini nisingeweza kukojoa kwa sababu nilikuwa nafikiria ama nikisimama hii ndege itaanguka.
unaviwazia. Hapana, mi mwenyewe nilikuwa nahisi hivyo, lakini ulinibana mkojo, yani ulinibana mkojo.
Mimi siku zote hata from tangu hiyo siku yangu ya kwanza kupanda ndege mpaka saa hii, hata niende nipande ndege saa hii sitasimama ati naenda chooni.
Mm. Mm. Mm.
Bado niko na hiyo uoga, bado na feel tu kuna kitu inaweza fanyika nikisimama.
Wale nani wale wanasimama wale madada wanaohudumia kwenye ndege wanaitwaje?
Wale macabin crew.
Ehe, wale wale.
Mm.
Yaani wale walikuwa wanasimama kwenye pale mbele kabla ndege haijaondoka pale.
Mm.
Wanaonesha mkanda jinsi ya kufunga mkanda. Umeona, sijui funga hivi, sijui funga hivi.
Mi sikuelewa hizo vitu wakionyesha, sikuelewa, sikushikanisha hata chochote.
Mimi mwenyewe nilikuwa makini kuangalia hii unafanyaje. Mara kuna kitu sijui kipo karibu yako hapo unakivuta unakile
Lakini sio
Oxygen,
oxygen.
kweli hiyo
oxygen.
Mm.
emergency.
Hiyo ni emergency.
Ehe, kwa emergency ndio, lakini sasa mimi nikawa najua labda vile ndio vinatakiwa, labda ukiwa ndani ya ndege uvitumie vile vitu. Umeona bwana? Sasa nikawa najiuliza, umeona, alafu nikiangalia
Mi niliangalia hizo vitu zote lakini nilisema tu in case kuna emergency nitawaita.
mimi nilikuwa najua ndo lazima uwe navyo, yani ni self defense yako, yani ya kuwa nayo ukiwa ndani kwenye ndege, umeona?
Ah, ah, ah.
Kumbe na emergency.
Eh, Khassim, wacha kunifurahisha.
I say. Ila napenda kusema kitu kimoja, lazima tujitoe ushamba yani.
Wacha kunifurahisha Khassim. Mm.
Ule Ushago, yani tunasema ushago. Ina maana tuache kuwa washamba.
Tuache kuwa washamba jameni.
Kwenye ndege ni kawaida tu kama umepanda kwenye basi, lakini ndio japokuwa inakuwa mara ya kwanza kuondoka na tofauti, lakini lazima huo unazingatia vitu fulani.
Mm, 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 mm,
Umeona bwana, kwenye ndege inajieleza, hata wale wananili wenyewe wanakueleza pale, wale ambao wanahudumia kwenye ndege, umeona, wanakuelekeza jinsi ya kukaa kwenye ndege.
mm. Wanakuelekeza vile kunaenda. Mm,
Ina maana hata kama sehemu umebanwaje, wanakwambia mimi ulinibana mkojo.
mm, mm, mm,
Umeona bwana, yani sikukojoa nilipotoka kwenye country yangu.
mm,
Umeona, nikajua huu labda nanili tu, lakini tulipaa kwenye ndege masaa 8.
mm,
Ukaja ukanibana mkojo. Sasa umenibana mkojo, nashindwa kwenda kumwambia yule nanili wale wahudumu wa kwenye ndege kwamba bwana unafanyaje, yani mimi mkojo umenibana. Umeona ndege ilivyosimama imezima kabisa injini ile.
mm, mm.
Umeona bwana, mimi nimeenda nimempata nanili wale wahudumu, nikamwambia bwana mkojo umenibana, akaniambia sasa hivi hauwezi kukojoa. Umeona bwana, kwa sababu ndege injini imezimwa. Sasa nikashangaa nikasema bora hivi imetua ndo rahisi kukojoa kushinda ikiwa juu. Kumbe
Kwamba hata kwenye gari ikisimama zile AC zinakuwa hazifanyi au chaji zinakuwa
zinazima. Umeona bwana sasa.
Oh, ndege ikisimama.
Sasa
Ah.
ni kama vile gari haifanyi kazi AC wala,
nikaona sasa hapa ndo muda mzuri wa kwenda kukojoa kuchimba dawa. Je, naita
Alafu siku zote
lakini naweza kuulizia mwe kwenye ndege lazima utauliza.
lakini Khassim sahii uwe si mshamba tena kupanda ndege, si ndio?
Sasa hii nimeshajifunza.
Sahii mtu anakuwa tu muoga ile mara yake ya kwanza kupanda ndege, lakini ukishapanda hata hakuna uoga yoyote, hakuna uoga.
Hakuna tena uoga, unakuwa umeshazoea, umeshazoea. Na unaweza tu ukabadilisha na unaona kawaida, na ndege ikawa inaruka, unatembea unaenda ukojoa unarudi kama upo
Yeah, so
Na kama una drink unakunywa, yaani unakuwa comfortable.
kwenye basi yani. Na kama una drink unakunywa.
yani unakuwa tu free ndani ya ndege, mtu asiogope kama ni mara yake ya kwanza, unaelewa? Sisi tuliogopa, lakini hata hakuna kitu.
Na usione labda ndege ikiwa inaenda hivi labda huwezi kusimama, hapana.
Alafu ndege pia unajua.